Hela ya kula wewe kwangu kama nani?
Kwani si tulipima DNA au hujui?
Yenyewe.
Ndio. Unajitoa ufahamu?
Oe. Kwa hiyo
Usitaki kuniambia tena Juma unakataa mimba sio ya kwako hiyo.
Ewa, wewe usinifuatilie kwanza.
Eh?
Umeelewa? Eh? Usinifuatilie. Nakuomba achana na mimi. Nenda.
Juma, siendi mpaka nipate hela.
Marufuku kuja. Umesikia wewe? Na wewe mara mara wako, mimba yangu, mimba yangu sitaki unifuatilie kwenye biashara yangu.
Nimesema sitoki mpaka nipate hela.
Umesikia wewe?
Sitoki.
Pende unifuatilie.
Sitoki. Kama wewe mwanaume unajua kutia watu mimba afu unakuja kuikataa utaona.
Yaani umetiwa mimba huko na watu wengine unataka kunikushia mimi huo mzigo, si ndio?
Mimi sitoki hapa.
Wewe naomba usinifuatilie. Umeelewa? Naomba usinifuatilie. Wewe
Juma unanisukuma mimi Juma.
usinifuatilie malaya. Umesikia wewe?
Juma hujui nina mtoto. Hey. Juma, nimesema naomba hela.
Nimekwambia usinifuatilie.
Juma, nitaenda kukushtaki. Unajua naweza kukushtaki polisi. Hivi unajua hilo?
Nenda kashtaki. Kwa mimi naogopa polisi.
Niende kushtaki.
Nenda kashtaki.
Niende kushtaki.
Nenda kashtaki, usinifuatilie. Umeelewa malaya?
Sasa utaona naita polisi hapa wanakuja sasa hivi.
Usinifuatilie.
Subiri utaona.
Nenda, nenda. Tena ukome, marufuku kuja hapa malaya mkubwa.
Sasa
Malaya sana. Yaani anajileta leta, anajileta leta. Mimi sijajipanga kabisa kwa yeye anajileta leta tu, oh, mimba yangu, mimba yako anatafuta huko. Yaani wanawake wengine mimi nafikiria bado kabisa sijajipanga. Mwenyewe ananifuatilia fuatilia tu, ananifuatilia fuatilia tu. Mimba yako, mimba yako.
yaani Juma amenikataa mimi. Mimi niliambiwa na ndio maana mdada mimi aliniambia usiwaamini wanaume. Wanaume ni watu waongo sana. Kaniharibia masomo yangu, kaniharibia kila kitu changu. Mimi nimemwaminia. Leo namwambia mimba yako kiafu anakuja kuikataa. Poa, Mungu atamlipa. Mungu atamlipa. Yaani hivi kweli?
Vipi?
Dada Juma.
Habiba? Vipi? Kaa chini kwanza. Kaa. Ah, niambie Juma amefanyaje?
Juma amekataa tena mtoto.
We. Kwa hiyo ulienda kwa Juma?
Nilienda ndio.
Hapo ndo kuna mtu ulienda mpaka kwa Juma. Kwa hiyo Juma ndo anakataa huo mzigo.
Amegoma kabisa mdada. Dada mimi najuta.
Juma, Juma.
Nimesema nisimjue kwa chochote.
Kwa wazazi wake unakuta?
Nimemkuta kazini kwake.
Unakuta kazini kwake. Sasa wewe mdogo wangu umekosea. Ulitakiwa ungeenda kwa wazazi wake. Sasa kazini pale lazima akiwa na marafiki zake lazima akukatae.
Sipajui.
Upajui kwa wazazi wake.
Ndio dada.
Kwa hiyo tokea mwanzo mahusiano na Juma hujawahi kufika kwao.
Jamani, sema nitakupeleka.
Saizi si ndio? Nilikwambia mimi mdogo wangu, sasa hivi hakuna wanaume, kuna wachezaji. Si unaona? Hapo ulichokipata kitu gani hapo ulipo mdogo wangu?
Hakuna chochote.
Sasa hivi ndo unajua dada, kweli nilikosea. Mwanzo nilipokuwa nakwambia yanaingilia huku, yanatokea huku. Sasa hivi sasa ndo unajutia.
Dada, nisamehe dada.
Basi. Basi nyamaza mdogo wangu. Basi usilie. Sikiza nikwambie. Basi mdogo wangu usilie. Usilie, nyamaza. Naomba unyamaze mdogo wangu. Pole. Najua ni jinsi gani unavyoumia.
Naomba.
Basi. Nyamaza mdogo wangu. Ye, wewe huyo Juma huyo, kuanzia hapo napokuambia achana naye, hiyo mimba mimi nitalea.
Asante sana dada.
Usilie mdogo wangu. Unadhani tunafanyaje? Eh? Unadhani tunafanyaje? Jambo ndio lishatokea kama hivyo. Unafikiri nafanyaje? Nikuache hivyo mdogo wangu uadhirike kweli? Na mimi nipo. Haiwezekani. Wewe Juma achana naye. Hiyo mimba mimi nitalea. Tutakachokula sisi ndo atakachokula huyo mtoto. Huyo Juma ni kama kweli damu yake lazima ataitafuta. Atakuja tu hapa. Na akishakuja lazima atalipa gharama zote na fidia zote ambazo tutakazozitumia mimi. Wewe nyamaza. Kupata mimba sio kufeli maisha. Mungu atakujalia, utajifungua salama mdogo wangu na maisha yataendelea. Sio wote waliosoma ndio wenye kazi. Na sio kusoma ndio kupata kazi mdogo wangu.
Naomba
Tuko huko. Kamata kuipa kashinda. Tunafanya kama
Subiri kwanza tuone.
baadaye.
Wewe Juma na maana hapa ndio kama mmoja je.
Ngoja niambie. Msielewa ujue.
Ah, kama tena jamani Emedi.
Ah, ngoja kwanza.
Dhambi.
Ngoja sio dhambi.
Ah, Emedi.
Eh.
Sasa ndo unachagua ile za ajabu sasa hii haivi. Maana nyinyi wafanya biashara mnajua hii ndio inaiva hii haivi.
Kwa mwanangu tunafanyaje sasa? Shilingi ngapi tuweke 2000 3000? Eh? Buku. Ah, lakini mazingira tunaelewa kabisa. Hamna tabu. Poa mwanangu fresh.
Sasa mwanangu vipi wana rafiki yangu kama nani bwana, vipi kidogo mjomba.
Ah, kama fresh au tuweke hili hapo tunashangaa hili.
Mara 100 hapa. Hamna. Unaona? Naona kidogo kidogo.
Elewa unataka hiyo hiyo.
Mdogo wangu, hata mimi mwenyewe naumia kwa sababu umesoma, tumetupa hela nyingi kukusomesha mdogo wangu.
Dada, ukilia utanilisha.
Basi futa machozi, futa machozi. Acha mimi nitapambana dada yako kwa hali na mali. Kusoma sio ndo kupata kazi, na kusoma sio ndo kufaulu maisha. Unaweza ukasoma na maisha yakawa yako ya kawaida, na wale wasiosoma utakuta mtu tu ana hela. Kwa hiyo mdogo wangu, biashara zipo saizi hapo upo na hali yako hiyo, mimi nitakupa msingi, nitakufungulia biashara, nitakupa pesa, nitakufungulia genge mdogo wangu.
Utazuga zuga hapo mpaka utakapojifungua, alafu baadaye utajua ufanye tena kama kuendelea na shule au ufanye tena jitihada gani, mdogo wangu, kwa sababu siwezi kukwambia toa mimba. Hatujui kiumbe kilichokuwa humo ndani kesho kitakuja kuwa nani. Basi mdogo wangu, pole, nyamaza mdogo wangu, usilie, usilie mdogo wangu, nyamaza. Nimepika hapa, ngoja nikupe chakula ule. Basi usilie, unajua kile mtu ndugu yangu unaniumiza mdogo wangu.